Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Mei 29 ya mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia habari zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo, na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Hapo moja kwa moja utakuweza kujihakikishia kwamba umekuwa mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo na burudani. Na shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Na mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, ninalo gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, pasipo kusahau gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwanahabari, lakini lipo gazeti la Uhuru kweli daima, gazeti la Wamachinga pamoja na gazeti la Sport Extra, pasipo kusahau gazeti la Tanzania Leo. Moja kwa moja tuweze kuziangazia habari hizi kwa kuweza kuanza na gazeti la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na kunako gazeti la Mwanaspoti habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele na kuweza kukolezwa kwa wino mkubwa, lakini pia kuna habari picha hapa ikimuonyesha Fiston Kalala Mayele, mfungaji wa goli la jana kwenye mchezo ambao uliweza kumalizika kwa Young Africans kukubali kipigo cha goli 1-2, ambako USM Alger aliweza kuibuka na ushindi wa goli 2 na Young Africans ikaweza kupata ushindi wa goli 1. Na habari hii inasema bado haijaisha, Yanga na dakika 90 Algeria, Mayele isogelea tuzo ya Afrika. Bado haijaisha, Yanga ina dakika 90 za Algeria, Mayele aisogelea tuzo ya Afrika. Ni mara baada ya kikosi cha Young Africans kukubali kipigo cha goli 2-1 kunako uwanja Benjamin William Mkapa dhidi ya USM Alger katika hatua ya fainali ya kwanza ambayo iliweza kuchezeka hapa kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa. Bado mchezo ambao utaenda kuhitimishwa huko Algeria, mchezo ambao utachezwa Juni 3 mwaka 2023. Je, Young Africans itaenda kuibuka na ushindi ili kuweza kuhakikisha kwamba inatua taji la Afrika? Pasipo na shaka mara baada ya dakika 90 za Algeria tutaenda kupata majibu ya kile kitu ambacho tunajiuliza. Kunako ukurasa wa 6, ukurasa wa 7 gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika Simba yazuia beki kwa shilingi milioni 300. Simba yazuia beki kwa shilingi milioni 300. Ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Man City mwendo wa noti, nyota wa Yefu wazui wa kampeni. Kunako ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Huko da Youth Ball linapigwa huko da Youth Ball linapigwa. Ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Nipashe nasema haijaisha, Mayele afunga goli la ajabu, mvua ya haribu mipango ya Nabi kunako dimba la Benjamin William Mkapa. Haijaisha, Mayele afunga goli la ajabu, mvua ya haribu mipango ya Profesa Nasreddine Nabi kunako dimba la Benjamin William Mkapa. Ni mara baada ya kikosi cha Young Africans kukubali kipigo cha goli 2-1 kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa, na bado dakika 90 ambazo zitachezwa kule Algeria katika mchezo huu wa fainali, mchezo wa pili ambao utaenda kuamua nani aweze kuibuka na ushindi wa fainali hii ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kunako Ukurasa 6, ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Robertino aahidi kuandaa Simba ya makombe. Robertino aahidi kuandaa Simba ya makombe kunako ukurasa 6 na ukurasa wa 12 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nipashe linaandika Sosetaji ahofia nafasi yake England, ukurasa 22 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha kapteni wa kikosi cha Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa na mchezaji wa USM Alger katika harakati za kuweza kupambania mpira katika mchezo hapo jana ambako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kutokea Tanzania kiliweza kuchapwa magoli 2-1 na kikosi hicho cha USM Alger kutokea huko nchini Algeria katika mchezo wa kwanza wa hatua ya fainali bado dakika 90 za kule nchini Algeria. Na habari hii inasema Yanga Sport Club yachapwa na USM Alger nyumbani. Kurasa 6 na kurasa 3 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanahabari anaandika ndoto za Pamba kurejea ligi kuu za yeyuka, ndoto za Pamba kurejea ligi kuu za yeyuka. Habari nyingine kunako gazeti la Mwanahabari linaandika Baleke aliamsha Simba Sport Club, Baleke aliamsha Simba Sport Club kunako kurasa 22 na kurasa 7 gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Wamachinga kuna habari picha hapa ikimuonesha Fiston Kalala Mayele akiwa katikati ya walinzi wawili wa kikosi hiki cha USM Alger, na habari hii inasema Yanga Sport Club yajiweka pagumu ya chapo 2-1 nyumbani. Yanga Sport Club yajiweka pagumu ya chapo 2-1 kutoka dimba la Benjamin William Mkapa dhidi ya Walabu USM Alger. Bado mchezo wa fainali ya pili ambao utaenda kuchezwa kule Algeria. Je, Young Africans itaweza kuibuka na ushindi ili moja kwa moja aweze kuhakikisha kwamba anatinga kunako hatua inayofuata, hatua ya kuweza kutoa ubingwa. Kunako ukurasa wa 6 ukurasa wa 7 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Aishi Manula kwenda Afrika Kusini kwa matibabu. Aishi Manula kwenda Afrika Kusini kwa matibabu. Rais wa Yanga Sport Club aitisha mkutano mkuu wa mwaka 2023-24. Rais wa Yanga Sport Club aitisha mkutano mkuu wa mwaka, kurasa 7 na kurasa 21 wa gazeti la Wamachinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Wamachinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili kama ilivyo katika magazeti mengine ya michezo, kuna habari picha hapa ambazo zimeweza kutawala zikiwaonyesha wachezaji mbalimbali wa kikosi cha Young Africans wakiwa na wachezaji wa USM Alger. Na katika gazeti hili namuona hapa Kennedy Msonda pamoja na mchezaji wa USM Alger katika zile harakati za kuweza kupambania boli katika mchezo hapo jana ambako kikosi cha Young Africans kiliweza kukubali kipigo cha goli 2-1 kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na habari hii inasema bado dakika 90 huko kwao tutaenda kupindua meza na kuweza kuhakikisha tunapata ushindi na kutua kombe la shirikisho huko huko nchini kwao. Mageti yavunjwa, mmoja afariki. Ni katika mchezo hapo jana kati ya Young Africans dhidi ya USM Alger ambako mtu mmoja ameripotiwa kufariki na wengine 30 kujeruhiwa katika vurugu ambazo ziliweza kutokea hapo mara baada ya uongozi lakini pia walinzi wa magetini kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa kuwakalisha wananchi na mashabiki wa kikosi cha Young Africans takriban masaa 9 pasipo kuwaruhusu kuingia uwanjani, na mpaka mwisho wa siku wananchi wakaweza kutumia vurugu na wakaweza kuingia uwanjani kwa vurugu Mtu mmoja ameweza kufariki mara baada ya hizo vurugu kuweza kutokea, na unaambiwa tayari serikali imekwisha kufanya uchunguzi ili kuweza kubaini wapi kulikuwa na changamoto. Kunako ukurasa 9 ukurasa 10 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wajawazito 2000 washiriki marathon, wajawazito 2000 washiriki marathon, ukurasa 9 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Fiston Kalala Mayele, mfungaji pekee wa goli la hapo jana, huku Young Africans ikichapwa goli 2-1 kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na habari hii inasema mechi bado Yanga ina kazi ugenini, mechi bado Yanga ina kazi kubwa ugenini. Mayele kinara wa mabao kunako kombe la shirikisho barani Afrika akiwa na magoli 7. Shabiki afariki dunia, 29 wajeruhiwa. Shabiki afariki dunia huku 29 wakijeruhiwa. Kunako ukurasa 9 ukurasa 12 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chine aomba kurudia Ibrahim Classic, Chine aomba kurudiana na Ibrahim Classic kunako ukurasa 7 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kulikamata gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Mwananchi inasema serikali yajipanda rufaa kina Mbowe, serikali njia panda rufaa ya kina Mbowe. Ni ile kesi ambayo inahusu Freeman Mbowe, lakini pia kuna kesi ambazo zimekuwa zikiwekwa huku kunako mahakama ya Tanzania, na habari hii inasema serikali njia panda rufaa za kina Mbowe kunako ukurasa 22 ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tume ya tua Kilimanjaro kuchunguza kifo cha Nusra. Tume ya tua Kilimanjaro kuweza kuchunguza kifo cha Nusra. Kafulila sheria nzuri zitakazochochea uwekezaji, ukurasa 21 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mauaji madereva pikipiki ya tikisa, mauaji madereva pikipiki ya tikisa, ukurasa 6 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwananchi linaandika hatujamalizana, tukutane Algeria mara baada ya kipigo cha goli 2-1 dhidi ya USM Alger. Wananchi wanasema hawajamaliza, wataenda kunyanyua kombe huko huko kunako uwanja wa Algeria dhidi ya USM Alger katika mchezo wa marudiano. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe, kuna habari picha hapa ikimuonesha Fiston Mayele, na habari hii inasema haijaisha, Mayele afunga goli la ajabu, vurugu zaibuka, waziri athibitisha kifo cha maruja na majeruhi 30. Habari hii inaendelea katika ukurasa 24 wa gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe linaandika waendesha bodaboda walivyouawa kikatili kichakani usiku. Waendesha bodaboda walivyouawa kikatili kichakani usiku. Kunako ukurasa 7 ukurasa 9 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mbio za wajawazito zageuka lulu, mbio za wajawazito zageuka lulu, ukurasa 9 na ukurasa 21 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Robertino kuiandaa Simba ya makombe, ukurasa 24 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Muhimbili kupandikiza figo kwa kutumia roboti. Muhimbili kupandikiza figo kwa kutumia roboti. Wafuasi wa usifu utekelezaji mradi bomba la mafuta. Wausifu utekelezaji bomba la mafuta, ukurasa 8 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii Imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaripoti aliyemtoboa mke wake kwa bispisi akamatwa. Aliyemtoboa mke wake macho kwa bispisi akamatwa, kunako ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika TLC wakili aliyepigana mahakamani ni Kishoka. TLC yathibitisha wakili aliyepigana mahakamani ni Kishoka. Ukurasa 21 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kupewa kipaumbele kunako gazeti hili inasema Rais Samia ataka nidhamu na uadilifu kwa watendaji serikalini. Rais Samia ataka nidhamu na uadilifu kwa watendaji serikalini. Ukurasa 6 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ahimiza usiri kwa watunza nyaraka za serikali, ataka miongozo na mipaka ya utendaji kujiheshimu. Kuna ukurasa 22 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. ACT Wazalendo waitaka serikali kuongeza utekelezaji na viwanda nchini. ACT Wazalendo waitaka serikali kuongeza uwekezaji wa viwanda nchini. Wapazia sauti sakata la madai ya wakulima wa mahindi 1008 Ruvuma, walima watilia mkazo mchakato wa uwekezaji huo ili kuweza kuongeza thamani ya zao hilo la mahindi. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chongolo, serikali itaendelea kusimamia huduma muhimu kuwafikia wananchi. Chongolo, serikali itaendelea kusimamia huduma muhimu kuweza kuwafikia wananchi. Ukurasa wa 9 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mambo ya ndani kuwasilisha hotuba ya makadirio ya bajeti bungeni leo 2022 23 23 24. Kunako gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema Rais Samia kufanya ziara ya kikazi Nigeria. Rais Samia kufanya ziara ya kikazi Nigeria. Kurasa 9 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika viongozi dini waumini waombeeni taifa, viongozi dini waumini liombeeni taifa. Chongolo atoa husia hiyo ili amani na utulivu iliyopo iendelee kudumu. Aweka wazi lengo la ziara yake katika kuongeza utekelezaji wa miradi ya serikali ambayo inaendelea. Kunako ukurasa 22 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. ACT Wazalendo, ukuaji katika sekta ya viwanda itasaidia kuweza kurudisha thamani ya zao la mahindi. Polisi ya wasaka wauaji wa madereva bodaboda Butiama. Ukurasa 22 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. REA kumaliza matumizi ya mkaa na kuni vijijini. REA kumaliza matumizi ya mkaa na kuni vijijini, wajipanga kuwezesha upatikanaji wa nishati safi na salama vijijini na si umeme tu. Kunako ukurasa 22 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele, inaandika Mongella asifu uwezo wa Samia. Mongella asifu uwezo wa Samia, awapa mbinu wanawake kuongoza. Ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa mkono alikuwa mwema. Majaliwa mkono alikuwa mwema. Mamia wa mwaga da kuzikwa kwao Leo. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yasifiwa kubadili PPP bandarini da. Serikali yasifiwa kubadili PPP bandarini da. Mradi wa bilioni 400 na 440 kuwatua ndoo Simiyu. Mradi wa shilingi bilioni 440 kuwatua ndoo Simiyu. Kunako ukurasa 22 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika Panyarodi akaribia kumfunika Magawa. Panyaroni akaribia kumfunika Magawa. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mkutano barabara da yafungwa miezi 4. Makutano barabara da yafungwa miezi 4. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yavuna bilioni 12 Tembo Nikel. Kunako ukurasa wa 6 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema Rais Samia halali usingizi Chongolo. Rais Samia halali usingizi ni kauli ya Chongolo, achangia ujenzi wa kanisa la EAGT. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali tutaenzi mchango aliyotoa mkono. Kunako ukurasa wa 3 na ukurasa wa 2 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. ACT watoa neno bilioni 6 zinazodai wakulima Ruvuma. ACT watoa neno bilioni 6 wanazodai wakulima Ruvuma. Waomba serikali ihakikishe kwamba inawalipa wakulima pesa zao. Vituo atamizi kushusha neema ajira serikali. Vituo atamizi kushusha ajira neema kwa serikali. Zaidi ya vijana 500 wanufaika kila mwaka. Kunako ukurasa 6 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waendesha bodaboda wanne wauawa Mara. Waendesha bodaboda wanne wauawa Mara. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Leo. Mechi bado, Yanga ina kazi ugenini, ukurasa 24 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. MNH kuiga upandikizaji wa figo kwa roboti kutoka India. Chongolo aahidi ujenzi wa barabara Mafinga Mgololo. Kunako ukurasa wa 2 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Kuna habari picha hapa ikimuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema wataalam wa JKCI wapata mbinu mpya ni za upasuaji wa moyo kutoka India, wamepata uzoefu mpya Muhimbili sasa mbioni kupandikiza figo kutumia roboti. Ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Madereva wa bodaboda wanne wauawa kinyama Butiama. Madereva bodaboda wanne wauawa kinyama huko Butiama. Kunako ukurasa wa 9 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Zitto ataka CAG akague kampuni za makaa ya mawe. Zitto ataka CAG akague kampuni za makaa ya mawe. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Polisi yajitosa mtoto anayedaiwa kujinyonga. Polisi yajitosa mtoto anayedaiwa kujinyonga. Ukurasa 21 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. 10 wauawa katika mapigano Chad. Ukurasa 10 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Udhamini wa NMB mikutano ya Atla wafika bilioni 1.2 bilioni. TANESCO yaendeleza miradi ya umeme kufikia malengo. Ukurasa 7, ukurasa wa pili wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tembo Nikel kuanza uzalishaji 2026. Ukurasa wa pili wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kupewa kipaumbele kunako gazeti la Uhuru ukweli daima. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema Rais Samia asisitiza amani utulivu nchini. Rais Samia asisitiza amani pamoja na utulivu nchini. Ukurasa 21 wa gazeti la Uhuru ukweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa ataka mchango wa mkono uenziwe. Majaliwa ataka mchango wa mheshimiwa Mkono uweze kuchangiwa mbaroni kwa tuhuma za kumtoboa jicho mke wake. Mbaroni kwa tuhuma za kumtoboa jicho mke wake. Ukurasa 21 na ukurasa wa 6 wa gazeti la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lusinde atahadharisha vijana kutodanganyika na wanasiasa. Lusinde anatahadharisha vijana kutodanganyika na wanasiasa. Ukurasa 21 wa gazeti la Uhuru ukweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mchakato katiba mpya washika kasi. Mchakato wa katiba mpya washika kasi. Dr. Dimwa aeleza watendaji CCM Zanzibar kujiimarisha kunako ukurasa 21 wa gazeti la Uhuru ukweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nikukumbushe, ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kubonyeza neno subscribe. Na shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Na huu ndo mwisho wa dukuzi na upembuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada, ni kutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa hapa kutoka channel ya Sanga TV. Asante na kwaheri.